Kelele. Hakikisha ukishashika maiti unasogea mbele.
Chibega, Chibega.
Haya, tushike maiti, tushike maiti, tushike maiti. Kisha shika unasogea, unakaa nafasi tena mbele.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Bismillahi wa ala millati rasulillah. Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Usiburute. Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. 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 Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Asante Mheshimiwa. Amin. Tuendelea kupiga dua kimya kimya mzee. Amin. Amin.
Niseme machache. La kwanza, nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wafiwa wote. Msiba huu umetukuta wakati ambao kwa kweli hatukutarajia. Kama walivyoeleza Mzee Nundu, miongoni mwa viongozi na wakazi wa Tanga wachache ambao wako active na wana mapenzi makubwa na Wanatanga. Tangu nimemfahamu Mzee Nundu miaka 9 iliyopita nikiwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana, na naikumbuka siku ile, labda Mzee Osman kama amesahau. Ilikuwa mwaka 2010, nadhani ilikuwa mwezi wa kwanza au wa pili, na nilimkuta Koleji ya Moteli akiwa na Mzee Osman, na nilipita pale kufanya kikao changu cha chama na Mzee Osman akaniita akanitambulisha kwa Mzee Nundu, na akaniambia huyu mzee anakwenda kugombea Tanga, kwa naomba msaada wako. Na mimi nikipewa maagizo na wakubwa zangu, kazi yangu ilikuwa ni kupiga saluti na kuelekeza majeshi yangu, na ndivyo nilivyofanya na nilitekeleza wajibu wangu vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wafiwa wote, lakini pia ameendelea kuwa msaada mkubwa kwa mkoa mzima kwa namna ambavyo amekuwa akijituma katika kuhangaika na shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa na kwa niaba ya serikali katika ngazi ya mkoa, natoa pole kwa wafiwa, na kama walivyosema wenzangu waliotangulia, wafiwa wote wasijisikie wakiwa, sisi bado tupo ndugu zao, lolote wakati wowote na muda wote tuko tayari kushirikiana.
Tunatoa salamu za pole sana kwa wananchi wa mkoa wa Tanga, lakini kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu wafiwa, Mzee Omar Nundu ni mmoja kati ya icons za taifa letu la Tanzania. Ni mmoja kati ya watu waliojitoa kwa 100% kwa ajili ya kuipigania nchi yetu, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa imara. Ndugu zetu wafiwa, juzi juzi nyinyi mnakumbuka jinsi ambavyo Mheshimiwa Dr. Omar Nundu alipopambana kuhakikisha kwamba ujanja ujanja uliokuwa unaikosesha serikali mapato unafikia mwisho. Yameelezwa mengi sana, kwa ujumla yameelezwa mengi sana, lakini sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekikosa kiungo muhimu sana, kiungo ambacho kilikuwa kinatutuliza, kiungo ambacho kilikuwa tayari kujitoa na kutoa ushauri wake kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda.